Naam, uharigeni mwanafamilia wa Mkubwa Media. Harmonize mashabiki wameweza kumjia juu kutokana na muonekano alionao sasa hivi. Kama unavyofahamu kabisa kwamba Harmonize ni msanii huwa anapenda sana kufanya mazoezi na amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli wamekuwa wakifanya mazoezi kwa juhudi sana na mwili wake umekaa kwenye mazoezi, lakini sasa muonekano wake mpya umeonekana kuleta gumzo kwa baadhi ya mashabiki wakisema kwamba amekuwa mnene. Yaani manake muonekano wake mpya umeonekana kabisa kwamba umekuwa ni tofauti na vile ambavyo ulivyokuwa. Sasa kwa namna moja ama nyingine inaonekana mashabiki kupitia peji yake Instagram kwa namna moja ama nyingine wamemjia juu Harmonize na kusema kwamba GYM anaenda kufanya nini? Kwa kuwa wanamuonaga kila siku akifanya mazoezi na pia hata bibi wake mpya Aunty Mori naye pia amekuwa ni mtu wa mazoezi sana. Sasa kwa nini anafanya mazoezi sasa kama mwili wenyewe ndio upo kama hivyo? Kwa sababu inaonyesha ni jinsi gani amekuwa afanye mazoezi, amekuwa akizingatia sana misosi ya mafuta mafuta, na ndio maana tunaona kitambi kinazidi kuongezeka, kwa sababu najua asili ya mwili wa Harmonize ni kibonge, au sio? Na tunaona kabla hajaanza kufanya mazoezi alikuwa ni kibonge kinoma noma, kwa sababu pale WCB walikuwa wanamzingatia sana kwenye kufanya mazoezi kuhakikisha basi kwamba mwili wake unakaa kisuperstar, lakini sasa mwili unaonekana kufumuka tena. Sasa mimi nakusomea maoni ya mashabiki ambao wamemjia juu Harmonize baada ya muonekano huu mpya na tunaona muonekano huu umeonekana kupitia nadhani hii ni dance challenge aliyoanzisha Harmonize, ambapo tunaona akiwa pembeni na wadada wakiwa na katika wakiwa wana have fun. Sasa tunaona watu wamekuja na maoni tofauti tofauti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mmoja kauliza, GYM Harmonize unaenda kufanya nini? Ehe, na comment zaidi ya 49 au kama 50 wameweza kumjibu. Nilikuwa natafuta hii comment. I believe walishoot video kitambo kiasi, sahihi ndo wameposti, na wewe unaona mziki ni hiti wala sio mwili. Kama watu walielewa nyimbo ya Pepe Kalle, we nani au sio? Ambaye anasema ubunifu zero, ubunifu zero, mwili na muziki two different things. Tumekosea wapi? Mzee amekuwa kama kibanda, akimaanisha Harmonize amekuwa kama kibanda. Haya, mwingine akaja akasema achana na mziki hauwezi tena, yani Harmonize aache mziki hauwezi tena, kwa maana ya kwamba amepotea njia. Hii aina ya muziki inaonekana kama inamboa huyu shabiki. Mmoja akasema bora umesema ndugu yangu, akawatafute dada zetu tu, au sio? Mmoja akasema nimecheka sana, sielewi kitu jamani, da kaishiwa na sijui nani anamdanganya anajua kuimba. Mwingine sema hii nyimbo gani tena? Akauliza hii ni nyimbo gani tena? Inaitwa Oliver Oliver Bigili Bigili, au sio? Mmoja akasema kwamba mzee mawazo ya Grammy yameshapotea tayari, au sio? Kwa sababu alikuwa anawaza kuchukua tuzo ya Grammy. Tuzo ya Grammy inatolewa kule nchini Marekani na tunaona wasanii wakubwa wameshachukua tuzo hiyo. Kwa hiyo Harmonize sasa hivi anapambania kupata tuzo ya Grammy. Kwa ndio maana tunaona amejiita Grammy Gang. Mmoja akasema kwamba endeleeni kubaki na makasiriko yenu kuimba, anajua ndio maana akafika hapo alipofika. Jeshi ni mmoja tembo. Kwa maana ya kwamba unaweza ukamkejeli Harmonize, lakini alipofika hapo ni juhudi binafsi, au sio, na kutokata tamaa, na ndio maana tunamwona yuko hapo kila siku. Mmoja akasema GYM imekubali mkuu, huyu akisema kwamba muonekano mpya wa Harmonize ni kwamba GYM imekubali kisawasawa. Mmoja kaandika kwamba fanya kitu hapa Harmonize, kibonge kitambi, nyimbo za siku hizi upate mdundo tu. Sasa hapo Makonde umeimba nini? Lakini mwingine akatuma video ikimwonyesha na kitambi kama kavaa nepi. Mwingine sema du, kama pipa, zingatia GYM bro, yani kama vipi azingatie tu GYM. Nyimbo mbovu hii, ila wanawake mnatesa sana. Sasa hapo mnafanyaje? Haya, mmoja sema kibanda cha Mixx by Yasi. Mmoja kaandika kerebu sio. Mmoja sema usivute unavyoenda location, ona sasa umeshaharibu huku. Mmoja kaandika da bro, uko kama ngile ise, si uongee na Wema Sepetu kwambia alifanyaje, maana umekaa kama mtungi kaka. Kwa maana ya kwamba amuombe ushauri Wema Sepetu alifanyaje. Wema Sepetu alikata utumbo.
Kama sikosei, alikata utumbo na alifanya surgery na mwisho wa siku ndivyo alivyo. Umesema gym anaendaga kuangalia ile picha ya Kajala au bro, tunakukubali lakini wewe unazingua mpaka Ibra anakuzidi, kwamba hadi Ibra sasa hivi anamzidi, haiwezekani. Mwingine akaja hapa akasema yani makelele tu humu, eti pigili pigili tukutukutu. Mmoja akaandika mzee, kuna dawa za kupunguza mwili bwana, upo kama kitimoto. Ehe, mmoja kaandika punguza mwili mwamba kwa afya yako. Wenzako akienda GYM kujenga mwili iwe poa, wewe unaendea ufupi wa mwili wa shishi, au si bwana? Akisema kwamba anapoenda GYM apambane sana kupunguza mwili. Mmoja akasema kaka Konde, hilo tumbo vipi? Lose some fat bwana, ulikuwa na muonekano wa poa sana wa msanii, lakini unakaa kaa bouncer, unataka kufuata nyayo za Mwarabu. Mmoja kaandika anayemwambia Konde Boy kapendeza ni nani, au sio? Will you move your body just like that? Haya, mmoja kaandika kwamba umekopi Teamo jeshi, au sio? Yani jinsi wale wadada walivyovaa zile jeans nyeupe huku akikatika, anasema kwamba ameiga idea ya Teamo ya Kerivani. Mmoja kaandika tembo ndambi imerudi, ikate ndambi hiyo bra. Kerebu kerebu, au sio? Chitohori boy toka mbele. Harmonize kuna fundi umemziba, au sio? Maanake kuna fundi umemziba. Mashabiki wake msio wanafiki, tafadhali mwambieni ukweli. Sasa huu nao wimbo gani, au sio bwana? Akisema kwamba inabidi mashabiki wasio wanafiki wameambiwa ukweli kwamba huo wimbo aliotoa amezingua. Mfumo wa Rema ni mkali sana. Mmoja katika kaka Hamo, mbona mwili wako unautengeneza vibaya, GYM unakuwa kama katapila. Mmoja kaandika kama GYM unaenda kila siku na haupungui, siendi GYM aisee kwa mwili huu. Kwa maana ya kwamba anaenda GYM afu mwisho wa siku nambi inaonekana kukataa kutoka. Mmoja kaandika huyu jamaa GYM anaenda kufanya nini kila siku anafutuka tu. Anakosea sana. Mmoja akaandika ila wanawake hawajawahi kuwa na akili timamu. Sasa ndo nini hiyo? Kwamba of course ni kazi, kwa sababu hapa anawalipa pesa. Anapoimba na kucheza hapo na watu wanakatika kule nyuma, maana yake sio kwamba hawana cha kufanya, bali wanaingiza pesa nyingi. Hata wewe ambaye umecomment hapo hujawahi kuingiza hiyo pesa. Sasa kumbuka mwenzako anafanya kazi. Ndio maoni ya shabiki. Mmoja akasema kwamba kumbe na Bongo pia kuna summertime, sikujua hilo kashishi, au sio bana? Tumezoea kule nchi za wenzetu kuna summertime, yani kipindi cha kiangazi, afu kuna winter, kipindi cha baridi kali, barafu zinadondoka. Unalipi la kuzungumza kuhusiana na muonekano mpya wa Harmonize? Mashabiki muonekana kumjia juu. Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe.